Sunna ambazo zatangulia swala na hizi zitanguliao ndani ya swala tumesema kwamba zatakikana katika swala ya faradhi, na kuna sunna zatakikana katika baadhi ya swala za sunna, si katika sunna zote. Na tukaeleza kwamba sunna ya kwanza ni adhani, na adhani tukaeleza ni kitu gani imewekwa kwa ajili ya kumtambulisha yule anayesikia ile adhani kwamba wakati wa swala umeingia, lakini haimaanishi ikiwa hakuadhiniwi wakati hauingii. Na katika kitu ambacho kwamba napenda kitanabahishe, kwa kuwa tuko karibu na Ramadhani, tuweni makini. Kuna baadhi ya misikiti huchelewa kuadhini ambao si sawa. Kuna na baadhi ya misikiti yaadhini mapema, haswa adhani ya alfajiri na adhani ya magharibi. Kuadhini mapema wakati wa magharibi ni hatari, utawalisha watu bado kwenye wakati. Kuadhini kwa kuchelewa wakati wa alfajiri pia ni hatari, utawafanya watu wale ndani ya wakati. Kwa hiyo tuweni makini na tusitegemee timetable ila baada ya kuulizia fasal bihi khabira, tuwaulize ambao kwamba wamebobea katika masala ya kuzielewa hizi timetable. Je, timetable fulani iko sawa? Je, timetable fulani yafanya vizuri? Twaweza kuiamini? Twaweza kuifuata? Isiwe tu wewe umeona timetable khalas, hutaki kujua ni iko sawa haiko sawa. Aidha timetable zikatolewa na watu hata si Waislamu, akatengeneza, na sisi Waislamu kitu kisha kuandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twaona kwamba khalas. Huoni la ilaha illallah, bendera ya Saudia pia ina la ilaha illallah, fungwa ziunoni, ikaendelea mbio na wachezaji mipira. Sasa tusitukue tu masikitiko, tusitukue tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khalas. Tuangalie ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ameiandika nani, imeandikwa kwa malengo gani, maelezo yaliyoko chini yake ni ya sawa sawa, yafaa kufuatwa, yafaa kukubaliwa. Kwa hiyo adhani lengo lake ni kumjulisha yule mwenye kuisikia, ilamu bidukhuli alwaqt. Hikma ya adhani ni kujulisha kwamba wakati umeingia. Kadhalika adhani imewekwa adawatu ila aljamaa, kuita watu ndoni tuswali swala ya jamaa. Na ndio kaona wakati kunapokuwa kumeshindikana, kuna mvua kali, kuna upepo mkali, mwenye kuadhini kisha usema ala sallu fi rihalikum, swalini majumbani. Kama wakati kipindi kililopita kilikuwa kigumu cha corona, walikiadhini misikitini, lakini kisha tukiambiwa ala sallu fi rihalikum, kila mmoja swali nyumbani. Kwa hiyo lengo la pili la adhani ni kuwaita watu kuja kuswali jamaa. Lengo la tatu, hikma ya tatu, ni kuwajulisha watu sehemu itakayokuswaliwa jamaa. Pengine henda mtu akasikia akawa hajui ni wapi mimi nitaweza kuswali jamaa, lakini akisikia muadhini, na ndio kaona alhamdulillah, Mungu kwa kuupenda dini ya Kiislamu ikawa adhani ni lazima iwe kwa Kiarabu. Ukienda China, ingekuwa mtu ameingia China sikia chang chang ting tung, hajui nini, hajui kuelezwa nini, hajui kwa tahadharishwa moto lakini akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anajua adhani hiyo, huo ni msikiti na hapo ni swala, walinganiwa swala. Akienda Russia anatasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akija Afrika atasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akienda Amerika, akienda Europe, kote anapokwenda atasikia Allahu Akbar. Linamjulisha yeye na kumtambulisha yeye kwamba ni time ya kupray, time ya kuswali. Kadhalika hikma nyingine Idharu sha'airi lislam au idharu shi'ari lislam, kudhihirisha moja katika tangafu za Kiuislamu, moja katika advertisement kubwa ni kuifanyia advertisement moja katika kitu ambacho kwamba ni very important, ni muhimu sana katika dini yetu ya Kiislamu, nao ni swala. Leo twajua kama huku kwetu hufai tuwe kutoka ukatangaza mpaka upewe leseni, mpaka ulipie risiti, upewe na risiti, mpaka ulipie kwa kufanya yale matangazo yako utakao kuyatangaza. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatujalia dini yake tuitangaze bure na thawabu kwa juu. Na alhamdulillah hakuna misikiti kwamba nchi kuna misikiti ambayo ukitaka kuadhini you have to pay, lazima ulipe, kuna malipo yahitajika ya kwa ajili ya kuadhini. Alhamdulillah. Kwa hiyo na tukaeleza faida ya mwenye kuadhini. Suala hapa, je, mwenye kuadhini na mwenye kuswalisha nani bora? Wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa kukhtalifiana zile riwaya kuonesha fadhila za mwenye kuadhini, wengine wakasema kuadhini peke yake ni bora kuliko kuwa imamu peke yake. Yani muadhini na imamu mwenye thawabu nyingi wakasema ni muadhini, lakini wakakubaliana kwamba ikiwa atakaye kuadhini ndiyo atakaye kuswalisha, basi huyo ni bora kuliko anayedhini peke yake, ni bora kuliko anayeswalisha peke yake, kwa sababu wamekusanya mambo mawili. Wengine wakasema adhani na ikama, ikawa yeye ndo ataadhini na yeye ndo atakimu. Adhani imewekwa kama maelezo tulioelezea, na adhani ina namna yake ya kuadhini. Kwanza yatakiwa bitartili, iwe ni kwa tartili, kilma baada kilma, Allahu akbar, Allahu akbar. Ama iqama bidaraji, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Iqama ni bidarji, yani ni kufuza. Ama adhani ni bitartili, Allahu akbar, Allahu akbar. Na kila adhani ikiwa itakuwa haina tamtiti, kuvuta, ni bora zaidi kuliko adhani yenye tamtiti. Ngo, si haramu, lakini bora ni adhani ambayo kwamba itakuwa haina tamtiti na akrabu ila alkhushu'i. Na zamani sisi tumezoea wenye kuadhini misikitini watu wazima, mashallahu, walikijitolea wakipenda kuadhini na walikuwa ni muhtasiban, wataka thawabu lillahi taala. Wengine wakasema imamu ni bora kwa sababu ndio kazi ilikuwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suala, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhini? La. Na kwa nini Mtume hakuadhini? Na yeye ametuelezea fadhila za adhani, kwa sababu la Mtume angeadhini akasema hayya ala sala, hata waliokuwa wagonjwa wangebidi ni lazima watoke kujibu mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu akatukhafifishia, ikawa Mtume asiadhini, sababu la Mtume angesema hayya ala sala, hayya ala alfalah, ingekuwa lazima watu watoke. Swala katika upande wa kuadhiniwa ziko aina nne. Swala yani ni swala gani zatakiwa kuadhiniwa, ni swala gani hazitakiwi kuadhiniwa, ni swala gani haipendezi kuadhiniwa, ni aina nne. Swala ambazo kwamba zatakiwa adhani na iqama ni swala za faradhi zote tano pamoja na swala ya Ijumaa. Yani kuna swala ni sunna ndani yake tuadhini na tuqimu, swala zote tano za faradhi na swala ya Ijumaa. Lakini ikiwa yaswaliwa kwenye wakati wa ile swala ya faradhi, kwa mfano Mimi nataka kuswali alfajiri baada ya jua kutoka. Je, nitaadhini? La, kumeshaadhiniwa. Lakini ikiwa pale mahala hakukuadhiniwa, kutaadhiniwa. Mathalan, watu wote Mombasa wamelala, hakuna mtu hata mmoja aliinuka kukaadhiniwa alfajiri. Tukiinuka saa 1 asubuhi tutaadhini, tuswali. Kwa hiyo swala tano za faradhi pamoja na swala ya Ijumaa huadhiniwa na hukimiwa. Na kuna swala ni sunna iqama bila adhani, ni sunna iqama bila adhani. Ni swala gani? Mathalan, mimi nataka kuswali swala ya dhuhuri alafu nitangulize ni swali na jamu takdimi, alasiri ni swali kabisa, nitaadhini kwa ile swala ya dhuhuri, lakini swala ya pili ni takimu. Au jamu taakhiri, nitaadhini kwa swala ya kwanza, swala ya pili nitakimu peke yake, sitoadhini. Yani swala ya kwanza nitaadhini ni kimu, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho, kisha niinuke ni kimu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, kwa swala ya kwanza. Swala ya pili nitainuka ni kimu peke yake, si adhini tena. Aina ya tatu ni swala ambayo kwamba ndani yake ni sunna annida duna al-adhan wal iqama, ni sunna kuwashtua watu, kuwaitisha watu, kuwaeleza watu kwamba tunataka kuswali, lakini sio kuadhini. Mfano ni zile sunna ambazo kwamba ndani yake ni sunna ziswaliwe kwa jamaa. Kuna swala za sunna ni aina mbili. Kuna swala ni sunna ziswaliwe kwa jamaa, kama swala za Idi mbili, kama swala ya kushikwa mwezi na jua, kama swala ya kuomba mvua. Kwa hiyo kwenye swala kama hizi, swala za tarawehe, swala zile siku hizi zimekuwa huswaliwa qiyamul laili zile, mtu tu atasema as-salatu jamia rahimakumullah, au salatul idi rahimakumullah, au salatul khusufi rahimakumullah, pia yafaa. Salatul istisqai rahimakumullah, salatu tarawih rahimakumullah. Lakini sisi tumezoea as-salatu jamia, as-salatu jamia rahimakumullah, au salatan jami'atan rahimakumullah. Na kuna swala ya nne, si sunna kuadhiniwa wala iqama wala kunena kusema as-salatu jamia au salatan jamia, si sunna. Nazo ni hizi sunna zingine hizi kama dhuha na kablia, baadia, tahajjudi, haswa kiwa waswaliwe peke yako nyumbani. Na swala ya tahajjudi, jamanini, swala ya tahajjudi kila ukiswali peke yako ni bora, ina thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini kwa jamaa. Sawa kwa mwanamume, sawa kwa mwanamke. Swalatu tahajjudi ni swala ya siri. Swalatu tahajjudi ni swala ya siri. Kila ukiiswali peke yako ni bora zaidi kuliko ukiiswali msikitini kwa jamaa. Hata msikitini kila ukiwa peke yako ni bora zaidi, kwa sababu asli salatu tahajjudi si sunna kuswaliwa kwa jamaa. Narudia tena, asli salatu tahajjudi si sunna kuswaliwa jamaa. Pengine hapa niongeze tena kitu cha zaidi. Swala zinaoswaliwa usiku ni swala za sunna, ni swala aina tatu. Swala ziswaliwao usiku za sunna ni swala aina tatu. Ni swala ya witri, ni swala ya qiyamul laili, ni swala ya tahajjudi. Witri wakati wake huingia baada ya wewe kuswalisha. Nisikiliza kwa makini. Swala ya witri yaanza wakati wake baada ya wewe kuswalisha. Kivipi nikasema baada ya wewe? Kwa sababu tuseme hivi sasa kumeadhiniwa magharibi na mimi ni msafiri, nataka kuswali magharibi kisha niswali isha kabisa. Isha bado Lakini magharibi tayari mmeswali magharibi, nikimaliza nikainuka nikaswalisha. Mmeswalisha kwenye wakati wa magharibi, sio kwenye wakati wa isha. Isha bado tu. Kwa mfano sisi huku kwetu isha ni saa 2, magharibi ni saa 1 kasoro. Nimemaliza kuswali magharibi kitu kama tuseme saa 1 nimeswali magharibi. Nikimaliza tu nikaswali na isha kabisa, kwa sababu mimi ni msafiri. Nikimaliza kuswali isha, hata kama isha haijaadhiniwa, lakini mimi nishaswali isha, naweza kuswali witri. Time ya kuiswali witri ishaingia. Witri yaingia baada fi'li al-ishai, baada ya wewe kuswalisha, sio watu wameswalisha. Mathalan watu washaswalisha, mimi sijaswalisha, naweza kuswali witri? La, mpaka na mimi nswalisha. Kwa hiyo swala ya witri, swala ya qiyamul layli, swala ya tahajjudi, hizi tatu zote mwanzo ni lazima uwe wewe ushaswalisha. Kwa mfano mimi nimelala baada ya magharibi, nikainuka saa 7 ya usiku. Je, mwanzo swali swala gani? Mwanzo swalisha, mwanzo utaswalisha, kisha sasa hapo utachagua wewe. Kwa hiyo swala ya witri yaingia baada ya kuswalisha. Na swala ya witri ni uzuri uiswali iwe ndio swala yako ya mwisho. Baada ya hapo husiswali tena swala, si haramu, ni uzuri. Narudia tena, si haramu kwa aliyoswaliisha akiinuka usiku kuswali swala ya sunna, si haramu, lakini ni uzuri kwa anayejijua kuwa yeye iwainuka usiku asiswali witri mwanzo, angojee ainuke aswali swala zake za tahajudi, kisha amalizie na witri. Kuna swala inaitwa salatu qiyamul layli. Swala ya qiyamul layli ni swala ambayo yoyote utakao kuiswali baada ya kuswalisha. Waweza kuswali rakaa utakazo, maadamu umeshamaliza kuswalisha, sawa umelala sawa hukulala, ile swala yaitwa qiyamul layli. Sunna yoyote utakao kuiswali baada ya kuswalisha ni qiyamul layli. Swala ya tahajjudi haiwezi kuitwa swala ni tahajjudi ila baada ya kuswalisha uwe umelala. Lazima sharti yake ni ulale baada ya kuswalisha, kwa maana anayelala kabla isha akainuka saa 8 saa 9 hana tahajjudi huyu, lazima aswaliisha, akitaka alale tena kidogo kisha ndo ainuke. Qiyamul layli maana ikawa ina thawabu, tahajjudi maana ikawa na thawabu kushinda qiyamul layli, kwa sababu qiyamul layli si lazima ulale, tahajjudi ni lazima ulale uinuke. Yani we umeinuka, lengo ni kwa ajili ya kuswali sunna tu, ile ndio inaitwa tahajjudi. Kwa hiyo tahajjudi haipatikani ila baada ya kulala, na tahajjudi ni bora kuliko qiyamul layli, na tahajjudi haina rakaa maalumu. Waweza kuswali 2, waweza kuswali 200, waweza kuswali 2000, waweza kuswali 200,000, waweza kuswali 2,000,000, waweza kuswali trilioni 2, waweza kuswali bilioni 2, trilioni 2, kiasi utakacho wewe. Kwa hiyo swala za qiyamul layl, swala za tahajjud, swala za sunna za kawaida hazina adhani wala haina iqama wala haina kuita salatu jamia. Hukmu al-adhan wal iqama. Nini hukumu ya adhani? Adhani na iqama ni sunnatani muakkadatani, ni sunna mbili zilokokotezwa. Nini maana kukokotezwa? Kukokotezwa yani kuhimizwa. Na kwa nini zikahimizwa? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haachi adhani katika swala za faradhi, hata kama ni swala ya Ijumaa, sawa akiwa ndani ya mji, sawa akiwa nje ya mji. Kwa hiyo ndio ikawa ni sunna muakkada. Wengine wakasema ni fardhu kifaya, yani haifai Waislamu kwenye mji waswali bila kuadhini, watapata madhambi wote.
Lazima hata mtu mmoja adhini, yani katika swala ya Ijumaa ama swala, yani kwenye swala ya Ijumaa ni lazima, ni fardhu kifaya, lazima kupatikane mtu hata mmoja adhini kwenye swala ya Ijumaa. Ama swala za faradhi nyingine wakasema ni sunna muakkada, maana yake lau tutaswali bila adhani swala itaswihi. Hii adhani ina sharti zake mpaka iswihi iitwe ni adhani. Mwanzo, almuwalatu baina kalimatiha urfan, ni kufuatanisha baina vilima vyake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huwezi kusema akbar Allahu akbar Allah, Allahu akbar. Muwala, kufuatanisha, yani kufuatanisha ni maana yake usitie kisu, yani baada usikae mathalan Allahu akbar Allahu akbar, ukatulia ukatulia mpaka watu wakasema taa zimezima, mara usikie Allahu akbar Allahu akbar, tukwambia la, anza tena upya. At-tartib, yani uanze Allahu akbar Allahu akbar, kisha ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ndio uje ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha ndio uje hayya ala salah. Huwezi kusema Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya ala salah ashhadu an la ilaha illa Allah, ukazimiksi mpaka ufuatanishe vile vile, mwanzo Allahu akbar Allahu akbar, kisha ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hizi mara mbili mbili, kisha hayya ala salah mara mbili, hayya ala alfalah mara mbili, Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Lazima namna hiyo. Dukhulul waqti ni lazima katika sharuti ya kusihi adhani uadhini baada ya wakati kuwa umeingia, yani wakati ukiingia ndo yafaa kuadhiniwa, haifai kuadhini kabla ya wakati. Huwezi kusema tumetangaziwa saa 6:30 taa zitakuwa zimezimwa, kwa hiyo tutaadhini mapema. Haifai kuadhini mapema ila kwenye swala ya asubuhi ambayo ina adhani mbili. Adhani ya kwanza ni kama kukutanabahisha, kukualati kwamba karibia alfajiri, na adhani ya Ijumaa iliyowekwa na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu wa ardha. Wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa adhani ya Ijumaa ni moja tu, lakini swala ya asubuhi ilikuwa ina adhani mbili. Na cha ajabu na cha miujiza ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili wakati wake yeye, mmoja akiwa ni Bilal na mmoja ni Ibnu Ummi Abdi, Ibnu Ummi Maktum. Huyu alikuwa ni kipofu, lakini alipewa yeye kuadhini wakati ndio time ya alfajiri. Bilal alikiadhini kabla ya alfajiri. Kipofu alikuwa ajuaje kwamba sasa ni alfajiri? Dhauq, test feelings. Alikuwa na dhauq, alikuwa na hisia kujua sasa alfajiri tayari. Na kuna watu hawahitaji alam, hawahitaji muadhini, ikifika time maalumu wao lazima waamke. Ama adhani ya swala ya Ijumaa wamekhtalifiana wanazuoni, lakini mu'tamad ni kwamba adhani yatakiwa iwe baada ya wakati kuingia ndio iadhiniwe. Wengine wakasema la, yafaa hata kabla wakati kuingia. Na hii adhan ni sunna hata kama si katika swala. Kuna mambo ni uzuri tuyaadhinie. Una matatizo, shida, balaa imekushukia, adhini, Mwenyezi Mungu kuondoshea. Sira masruu, masruu sisi huita kifafa, sijui aitwaje kizungu, aitwa mwenye kifafa, le maradhi ya mwenye kuanguka. Ukimkuta mtu ameanguka, mshike sikio, mshike sikio, Umwadhini Allahu akbar, Allahu akbar, toa sauti, insha Allah atainuka kabla hujamaliza adhani. Moto umeingia, ukabili uadhinie. Mtu ana hasira au bahari imechafuka, adhinia. Upepo mwingi uadhinie. Kijana hasikii au mke hasikii, mume hasikii, mpige adhani. Au mnyama, mtu amepandwa na jini, amepandwa na rohani, muadhinie kwanza. Adhani, toa sauti. Mtoto amezaliwa, muadhinie. Hata mwanamke aweza kumwadhinia, hakuna mwenye kumwadhinia mwanaume, adhinia wewe. Mtu akisikiwa wasafiri, mmemwaga mtu, haya masalama, yeye yuenda, ndo pale utamwelekea yeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu mpa hifadhi kwenye safari, akaenda salama, asipate la kumuudhi. Na hii kwetu hakuna, mashallah, Hadhramuti iko sana. Watu wakisafiri huadhiniwa nyuma yao. Utasikia ukimwambia mtu haya, tukiondoka adhini. Wakiondoka utamwona mtu mmoja amesimama, Allahu akbar, Allahu akbar. Huwa hifadhi, hawapati ajali, watakwenda salama, hawapati makruhi katika safari yao. Sisi hata dua za safari hatuzijui, na inshallah iko siku moja nitawarekodia dua za safari tu, mtu apate kuweka kwenye gari akiwa yuenda. Nitasoma taratibu taratibu, bismillah, amantu billah, na yeye atapata kufuata insha Allah taala. Kadhalika wakati wa kumteremsha maiti, maiti akishakuwekwa, wengine huadhini wakati wa kuteremshwa maiti. Sisi huku kwetu maiti akiteremshwa hupiga bismillah na takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wengine pale maiti akiteremshwa ndo huadhini, lakini sisi maiti huteremshwa kwa takbira, baadaye akishakuwekwa ndo mmoja akamwadhinia ule aliyoko ndani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adhani mpaka mwisho. Na hii kuonesha kwamba adhani ukizaliwa, adhani ukifa, kuonesha baina ya adhani na swala ni wakati mfupi, kwamba mwanadamu maisha yako ni baina ya adhani na ikama, very short, mafupi sana. Kwa hiyo jiandae kwa haya maisha mafupi, ufanye mambo ya maisha marefu baadaye. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Kadhalika katika sunna za adhani na ikama, kaunuhuma min wahidin, ni sunna yule atakayekuadhini ndio awe atakuwa mwenye kukimu. Ndio sunna. Sunna anayeadhini ndio atakayekukimu, ila ikiwa hakuna mwenye yeye ndo huadhini, yeye ndo hukimu, yeye ndo huswalisha, basi uzuri yeye adhini na aswalishe, mwingine akimu. Kadhalika an yakuna bil arabia, adhani iwe kwa Kiarabu, adhani iwe kwa Kiarabu na ikama pia iwe kwa Kiarabu, sio Mungu ni mkubwa Mungu a. Na hii si kama Fatiha tutamwambia ataadhini kwa lugha yoyote kisha ikijua a, atajifundisha akijua ndio ataadhini. Aljahru bihima idha kana lijamaatin, kujihirisha adhani na ikama ikiwa kwa ajili ya swala ya jamaa. Kwa hiyo ni sunna kuadhini. Sasa hukumu ya mwanamke, mwanamke ikiwa ni ataadhini kwa wanawake wenzake ni sawa, ikiwa ile sauti haitosikiwa na wanaume. Ama ikama moja kwa moja, kwa sababu ikama si kuwajulisha watu kwa wakati, ni istinhadh nas liswala, kuamsha watu kuswali. Mwenye kuadhini naye pia ana sharti zake amewekewa. Shurutul muadhini, Sharuti mwenye kuadhini ni nne. Alislamu, haifai kuadhini asokuwa Muislamu. Suala, mtu si Muislamu akaadhini, je, ataingia Uislamu? Kwa sababu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kusilimu si huko? Mtu si Muislamu akaadhini, je, ameshakuwa Muislamu? Kwanza tutasema ile adhani haisihi. Sababu adhani mwanzo lazima yeye awe Muislamu. Yeye hajawa Muislamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar amesema kabla hajawa Muislamu. Kwa sababu kuingia katika Uislamu haiwezi kuingia mtu kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala sala, mpaka aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ikiwa huyu anayeadhini si Isa wiyuna, si Isa wi. Isa wi ni wale watu wanaoitakidi kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Waarabu peke yao. Wao mtume wao ni Nabii Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Huyu hawezi kuingia kwa Uislamu kwa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah linnasi kafa. Maanake nashuhudilia Muhammad ni mtume wa watu wote. Wao wakubali Muhammad ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hawakubali kwamba ni mtume kwa watu wote. Anasema ni mtume kwa Waarabu, sisi wetu ni Isa. Muhammad hakutumilizwa kwetu sisi. Na ni kinyume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa Waarabu na wasokuwa Waarabu, kwa majini na wasokuwa majini, wa kila kiumbe mtume ametumilizwa kwa watu wote. Al-Islam, lazima mwenye kuadhini awe Muislamu. Haiswihi adhani ya kafiri ambaye hayasilimu au murtad au alotoka katika Uislamu, pia haiswihi adhani yake. At-tamyiz, ni lazima mwenye kuadhini awe amefika katika umri wa kuweza kujua yeye anafanya nini. Mwandazimu, kuna mtu aweza kuwa alikuwa ni mwadhini mara akapatikana na wazimu. Wajua wandazimu wengine wenyewe wakwambia aljununu fununu, wazimu ni fani nyingi. Utakuta kuna wazimu wanasiasa. Mtu alikuwa mwanasiasa akishikwa na wazimu bado hupiga siasa tu kwenye, na yeye ana wazimu kwa kwenye siasa. Kuna watu walikuwa waimbaji, akishikwa na wazimu atakuwa yuaimba tu. Kuna watu ilikuwa kazi yao watukanaji, akishikwa na wazimu atatukana tu. Na kuna watu wao yeye alikuwa ni msomaji Qur'ani, ameshikwa na wazimu husoma Qur'ani tu, saa zote husoma Qur'ani. Na mwingine alikuwa ni mwadhini, hata ameshikwa na wazimu yeye yuadhini. Lakini je, akiadhini mtu ambaye hana akili itaswihi ile adhani yake? Mtu yeye hana akili akaadhini, je, adhani yake itaswihi? La, haiswihi. Sharuti ya mwenye kuadhini ni lazima awe ana akili. Kadhalika adhukura, mwanamume, haitoswihi tumweke mwanamke atuadhinie, la. Na sababu asema kwa sababu akiadhini mwanamke itabidi wanaume wamsikilizie na itapelekea kuleta fitna. Na siku hizi wanawake wamekuwa hushiriki kwenye musabaka wa Qur'ani, wanawake wakubwa wakasoma kwa sauti nyororo, sauti laini, wengine wamekuwa na makasida tena wakarekodi na maklipu tena wakawa hati kasida za kidini wamevaa kwa kuipamba. Hey, jamani, huku hizi si kasida za kidini, hizi ni kasida za kuiteza shere dini, hizi ni kasida za kuidharau dini. Mwanamke yoyote anairekodi kasida akaiziita kasida za dini na yeye amejipamba, hoyo huivunda dini, hoyo haipromoti dini. Dini imemwambia mwanamke wala yubdina zinatahunna, usijidhihirishe pambo lako, wewe enda ukadhihirisha pambo. Kisha fala takhdha'na bilqawli, usilegeze sauti.
Wewe ukalegeza sauti, ukaipamba, ukairembesha, atikisha ni dini, huku nkuteza na shere, huku nkuitezea dini, huku nkuidharau dini. Hiya hadhihi hiya alistihzau biddin. An yakuna arifan bidukhuli alwaqt, awe yule muadhini atajua kwamba wakati umeingia au ni vipi, ajue kwamba wakati sasa umeingia, wakati bado. Sasa wewe utaadhini vipi na wewe mwenyewe hujui wakati? Ndio mwenye Zubada akazikusanya zisharuti akasema, sunanuha min qabliha aladhanu, sunna za swala kabla yake ni adhani, ma iqamatin, pamoja na iqama, walau bi sahra'in yaqa, hata ile swala ikiwa taswaliwa kwenye jangwa. Shurtuhuma alwila, sharti ya adhani na iqama ni kufuatanisha ile matamshi yake. Wa tartibun, na kufuatana, dhahari iwe imedhihiri. Wa fi muadhinin, na katika sharuti za mwenye kuadhini, mumayizun, awe ni kijana ambaye amefikia umru tamyizi, yani aelewa kwamba afanya nini. Dhakar, awe mwanamume. Aslama, awe ni Muislamu. Walmuadhinu almurattabi, ama ikiwa muadhini ni ule murattab wa ile sehemu mahala amepangwa, yani muadhini wa msikiti fulani. Maarifatul awqati, ni lazima ajue wakati. Lal muhtasab, sio la anaadhini bure. Hizi ni sharti za mwenye kuadhini. Sunna za mwenye kuadhini, sunna ya adhani, ile adhani yenyewe sunna yake at-tartil, yani ni kuisoma, ni kuileta kwa tartil. At-taanni, yani kuileta kwa tartibu, yani bi an yajmaa baina kulli takbiratayn fi nafasin wahid. Allahu akbar, Allahu akbar, takbira ni Allahu akbar moja, mbili katika pumzi moja. Allahu akbar, Allahu akbar, namna hiyo, sio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Yani takbira mbili katika pumzi moja. Allahu akbar, Allahu akbar, ndo pumzi moja. Allahu akbar, Allahu akbar, au Allahu akbar, Allahu akbar, sawa. Au ataka kuadhini adhani ya Maka, ya adhani ya Madina, ataka kuvuta wamesema katika lafdhul jalala katika adhani waweza kuvuta mpaka haraka 16. Allahu akbar, Allahu akbar, khalas. Lakini bora adhani isiwe na uvutaji, itakuja hapa kuelezea. Lakini atuambia walbaqi kullu kalimatin fi nafasin wahidin, ama ibaki yao ashhadu an la ilaha illa Allah, bas sio tangamanishe. Ashhadu an la ilaha illa Allah, bas. Hayya ala salah, baada ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, sio hayya ala salati, hayya ala salah. Sunna hayya ala salah, tena ni sio hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, namna hiyo. Raf'u sauti likay yakuna ablagha fi al-i'lam, uinue sauti kila ukiweza kuinua sauti kila uzuri katika adhani. An yakuna sayitan, mwenye kuadhini awe na sauti jahwari, sauti kali. Kuna watu wana sauti nzuri, lakini kisauti chake Allahu akbar. Taka mtu Allahu akbar, sauti isikiliwe mbali. Kadhalika taskinu ra au fathiha, Allahu akbar au Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kwa re fataha au re sakna. Ya kwanza Allahu akbar au Allahu akbar. Ya pili ni Ni sakna tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ya pili yani Allahu akbar au Allahu akbar, lakini ya pili, ya kwanza takbira ni mbili hizi, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya kwanza Allahu akbar, waweza kufanya namna hiyo, au Allahu akbar, Allahu akbar. Ya pili lazima sakna. Atathwibu fi adhani alfajri ni kuleta tathwib. Tathwibu yani ni kusema as-salatu khairun minan nawm katika swala alfajiri, baada ya kuleta hayya ala salah, hayya ala alfalah. Na adhani zote mbili, adhani ya kwanza na adhani ya pili. At-tarji' ni sunna kusema tarji'. Tarji' ni kuleta yale matamshi kwa siri, na hiyo katika shahada zile shahada mbili. Yani na ni sunna kuweka vidole katika masikio yako. Allahu akbar, manake kila ukifunga masikio sauti utaitoa kwa nguvu, hata kama kuna spika ni sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa tarjia anza hapa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan, kisha ashhadu an la ilaha illallah. Sasa hiyo ambayo umefanya tarjia, yani ni kuleta shahada mbili kwa siri, kisha ndo zilete kwa dhahiri. Wad'u almuadhdhini usba'aihi almusabbahataini fi udhnayhi, hivi. Na mara nyingi ukimwona mtu uko namna hii utajua ima huadhini au soma Qur'ani. Ukimwona amesimama utasema huadhini, ukimwona amekaa utasema soma Qur'ani. Aliltifatu inda alhayya ala fi aladhani wal iqama, kugeuka. Na hapa saa nyingine watu yataka ugeuke. Hayya ala salat, sio hayya ala salat. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha wageuka. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Sio waanza hapa wageuka kabisa. Na katika ikama pia sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kadhalika alijaba min almustami'i fi aladhani wal iqama walau min junubi, kujibu ile adhani. Sawa, anayadhini ana janaba, si uzuri kuadhini ukiwa na janaba. Sawa, anayejibu mwadhini awe na janaba. Wewe una janaba, jibu mwadhini, ila ukiwa choni, ila ukiwa watawadha, ngojea umalize ndio utajibu ule mwadhini. Ukiwa choni, ngojea utoke ujibu ule mwadhini. An yaqula baada samai shahadati thania, yani ukisikia ashhadu an la ilaha illa Allah, seme radhina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina, wa radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Na hii hadithi iko katika Sahihi Muslim kwamba mwenye kusema radhina billahi rabba bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina, wakati akisikia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yani ukisikia ile ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sema radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Basi katika Sahihi Muslim, ghufira dhambu, utasamehewa dhambi zako tu kwa kusema hilo tu. Wewe umesikia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, radhina billahi rabba wa bil islami dina au bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina.
Ibdalu alhayala bilhawqala lilmujib. Wakati ukimsikia mwenye kuadhini asema hayya ala salah, utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wengine wakasema ni uzuri na useme hayya ala salah, kisha ndio useme la haula wala quwwata illa billah. Na ukimsikia akisema as-salatu khairun minan nawm, utamwambia sadaqta wa bararta wa bilhaqqi nataqta wa ana ala dhalika minashahidin. Na kabla ya yote yatakiwa ukisikia tu ile mwanzo wa mwenye kuadhini Allahu akbar, useme marhaban bilqaili adla, marhaban bisalati wa ahla. Wengine usema marhaban bisala, marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahla wa marhaba. Nakumbuka amu ilikuwa haswa amati yetu, si amati yetu lakini maarufu akiitwa Ama Taiba au Maalima Taiba, alikiwafundisha watoto marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahlan wa marhaba. Lakini yenyewe yataka marhaban bilqaili adla wa bisalati marhaban wa ahla, marhaban bilqaili adla wa bisalati marhaban wa ahla, marhaban bilqaili, na nairudia tena marhaban bilqaili adla wa bisalati marhaban wa ahla, marhaban bilqaili adla wa bisalati marhaban wa ahla. Addu'a ba'dahu, ulete dua baada ya adhani. Ni uzuri baada ya kuadhiniwa ulete dua Allahumma maana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Pengine utaniambia mbona umeongeza Allahumma salli wa sallim? Kwa sababu ni sunna dua yoyote ukitaka kuomba mwanzo umswalie Mtume na umsifu Mwenyezi Mungu. Sasa ndio ukaona watu wengine hawaleti dua mwanzo sema la ilaha, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Utasikia akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma, ndio anza dua. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari, ziada innaka la tukhlifu al-mi'ad, asema ni katika riwaya ya Baihaqi katika Sunanul Kabir. Wengine asema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata, kuongeza kilima wash-sharafa wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athhu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Kisha ni uzuri useme Allahumma inni as'aluka al-afiya wal-afwa, au Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Kisha ndo tawaombea wazazi, rabbi ighfirli warham waliwalidayya, rabbi ighfirli mara tano, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Na hii imepokewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha ni uzuri uwete dua alikieta sana Imam Haddadi, Allahumma barik lana fi dhurriyatina wala tadhurruhum wawafiqna wawafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, kwa sababu dua baina adhani na ikama ni mustajabu, yajibiwa. Na hii ni dua yani umwambia ewe Mola, tubarikie katika vizazi vyetu, wala usiwadhuru hawa vijana. Wawafiqna wawafiqhum, tuwafikie sisi na uwafikie wao, litaatika, sote tukutii wewe, warzuqna birrahum, uturuzuku sisi watufanyie wema hawa watoto, watufanyie yale ambayo kwamba ni mema juu yetu sisi. Wamuomba Mwenyezi Mungu. Hapa tutakoma inshallah, bado tutaendelea na mambo ambayo kwamba yatakiwa kwenye adhani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, bismillah. Huyu suala lake anauliza, amesikia kwamba kupita mbele ya mtu ukiwa anaswali ni dhambi, lakini kisha akasikia tena si dhambi, ni makuruhu. Ni dhambi, tena ni dhambi mbaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyokuwa sahihi, lau ya'lamu al-maru ma baina yaday al-musalli lakana an yaqifa 40 khairan lahu, lau atajua yule mwenye kupita mbele ya swala, manake lau atajua dhambi anazozipata, basi ingekuwa kwake ni bora kusimama miaka 40 angoje yule amalize swala kuliko ampitilize mbele. Na ndugu yangu, tuwe wa kweli mimi na wewe. Ikiwa mimi nazungumza na mtu, tuseme mimi nazungumza na mtu, nimesimama naye face to face namna hii, kweli kuna mwenye akili aweza kuingia akapita katikati yetu? Uko mwenye akili ambaye kwamba akili yake itamtuma aje apite katikati baina mimi na mtu tumesimama hivi, yeye aje apite katikati, watu wote wamshangaa, vipi yule amepita katikati, watu wanazungumza. Sasa ikiwa kumpita mtu tu, na hebu usawirishe tena, walillahi almathalul a'la, mimi nazungumza na rais, wewe mtu aweza kuja akapita katikati yetu? Kwa nini mimi nazungumza na Mungu, wewe uje upite katikati yetu? Ila ndio kaona ni sunna kwa anayeswali awe atakuwa karibu na kitu hivi, kuwe kuna kitu mbele yake, ni stand, ni ukuta, ni kiti, au aweke kitu au aweke nguo, kuonesha space ambayo kwamba yeye ameifanyia hajzi, yani ameibooked hapa paka hapa, mimi ndo naswali, mbele ya hapa watu wataweza kupita. Na katika Uislamu, ikiwa mimi nimeswali karibu na ukuta, tuseme ya kawaida itakiwa mimi ikiwa naswali peke yangu, mimi na ukuta tuwe dhiraa 3.5 au dhiraa 4, hapo hapafai mtu kupita. Na mtu akipita, mimi nina haki ya kumzuia. Akishindana, nimepewa mpaka haku swaili. Nini maana haku swaili? Haku swaili ni mtu atakupokonya pesa zako, umeambiwa wewe utaweza kumpokonya bil akhafi kwa akhafi, utaweza self defense bil akhafi fala akhafi. Ikishindikana hata kama ni kumpa ngumi mpe. Kwa hiyo mtu ukiwa wewe waswali umemkataza yeye hasikii, lakini kabla sijamalizia, mtu sijasema watoto wadogo, mtoto wadogo mwate apite aende huko arudi huko, haelewi yeye, baadaye utamuelezea. So ukishike kitoto kirushe, mtu umemkataza hasikii, umemkataza hasikii, hata kama ni kumsukuma, hata kama ni kumpa kitu cha kisawasawa, ngumi ya kisawasawa, aingie adabu, ajue heshima ya swala. Kwa hiyo ni madhambi ikiwa yule anayeswali na yeye ameipa swala attention yake, kwa maana ameswali sehemu ambayo kwamba anajua hapa hakuna atakayekupita ila ni jeuri.
Lakini wewe umeswali njiani, ulikuwa wataka vipi? Makosa ni yako. Nafikiri imefahamika. Naam. Huyu amesema amelala baada ya magharibi akamka saa 6 au saa 7 au saa 8 akandroa akaswalisha. Ataka kuswali tahajudi lazima alale tena. Huwezi kupata tahajudi ila uwe umelala baada ya kuswalisha. Waweza kuswali qiyamul layli tu sasa, swali qiyamul layli, lakini tahajudi you have, ni lazima ulale baada ya kuswali isha, yani ule usingizi uwe baada ya kuwa wewe ushaswalisha, ndo swala utaweza kuipata ni swala ya tahajudi. Na uzuri wa tahajudi iwe baada after midnight, ndo tahajudi time nzuri. Lakini qiyamul layli hata baada ya isha ianza kuanza qiyamul layli after midnight ndo uzuri. Na kile ukenda mathalan sisi huko Afrika alfajiri mara nyingi saa 11 kasorobo, kila ukiinuka kuanzia saa 9 ni bora zaidi. Naam. Alhamdulillah, huyu ameuliza swala kwamba yeye amefika Japani, ni mgeni, hajui lugha ya Kijapani na hajui kibla ni wapi, ataswali kokote. Ndugu zangu, kabla hamujasafiri, ingia kwenye simu yako, download Qibla Direction au download Quran Majid. Kuna programu inaitwa Quran Majid, ndani yake utapata time prayer, ndani yake utapata Qibla Direction na ni perfect. Manake ukifungua tu hii program, ukifungua katika Quran Majid, ukifungua naweza kukuwaonesha Quran Majid imekaa hivi. Quran Majid imekaa hivi. Uzuri wake hii program, mimi sijui mambo ya makompyuta, ningekuwa nimewekea hapo mkaiona. Ni hii ni Quran Majid hii hapa. Sasa hii muona hii, ukiifungua hii Quran Majid, ukisha kuifungua hii Quran Majid yaja namna hii. Ngoja imeingia mambo ya sasa hapa muona hii itakupa kibla direction. Sasa hii kibla direction uzuri wake wewe kama mimi ona hapa sasa yanaonyesha Mombasa, bora uache location wazi, uache location wazi. Ukishakuacha location wazi, yenyewe itachagua wewe uko mji gani. Ukikuonesha uko mji gani, itakuonesha kibla ni wapi. Huwezi mtu ameweza mpaka kwenda Japani, bila shaka ni mtu educated, ajua at least mambo madogo tu kwenye simu. Na si lazima programu hii, usione nimekutumia hii, nimekwambia hii ukaona very important ni hii. Ziko nyingi, lakini hii ni kitu ambacho kwamba mimi mwenyewe nimekijaribu mimi mwenyewe na nimekiona kiko perfect. Nilipokwenda India kimenisaidia, nilipokwenda Dubai tulikuwa hoteli, tumefika usiku sana, ingawa uzuri hoteli za Kidubai zimeandikwa, lakini nikataka kuconfirm yale yaliyoandikwa na hii program yafanya sawa, nikaona iko perfect, alhamdulillah. Kwa hiyo ni muhimu siku hizi mtu kusema sijui time, hata hii itakupa time ya swala na ni perfect. Ikifika ile time utaikuta yenyewe program ya adhini. Ukichagua Amerika itakuwa wewe utachagua wataka Shafi, wataka Hanafi. Manake kwa nini? Kwa sababu Hanafi na Shafi tutatofautiana katika upande wa swala. Sisi twaswali mwanzo wakati, wao waswali karibia mwisho wa wakati. Naam. Ikiwa alijitahidi sawa, ikiwa hakujitahidi itakuwa hatuwezi kumwambia rudia swala, lakini tu asifanye hivyo. Akiwa atakuzirudia mwenyewe na wasiwasi, Atarudia, kwani mtu aweza kuwa amefanya hesabu kisha akafanya wasiwasi akarudia tena zile hesabu. Kwa nini swala ukiwa umefanya wasiwasi usirudie? Siwezi kukujibu. Huyu ameuliza, je, aweza kuswali saa 11 kasorobo ikiwa mwadhini wa saa 10, saa 11? Siwezi kukujibu ndio au sio, kwa sababu itategemea mwadhini ikiwa yuadhini in time. Mathalan tuseme alfajiri ingia saa 11 kamili, saa 11 baada dakika moja hufai kuswali. Lakini ikiwa alfajiri ingia saa 11, mwadhini wa saa 11 na robo, ina maana wakati umeingia, adhani ndio imechelewa. Sasa ni wewe ujue pale kwenu kukiadhiniwa, that it is mean yamaanisha kwamba kuadhiniwa ndio ni in time. Saa 11 ndio alfajiri imeingia, ni saa 11 kamili wanaadhini, au wanaadhini after time kuingia. Mathalan sisi hapa kwetu msikiti nilioko mimi Shibu, watu wa dhuhuri wote wanaadhini saa 6:30, lakini sisi tuadhini saa 7 kasorobo, kwa sababu sisi tuadhini baada ya time ukiingia, kwa hapa watu gap saa 6:30, saa 7 kasorobo, sisi tuswali saa 7 kamili. Kwa hiyo sisi tuchelewa kuadhini. Haimaanishi tukiadhini Shibu ndio time imeingia, tumaanisha sisi tumesha tuadhini ndani ya time. Kwa hiyo saa 6:30 time wa tayari, aweza mtu kuswali. Sasa itategemea na wewe pale ulipo. Nafikiri hapa yatoshe masala, inshallah yalobakia siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na mniombee na mimi pia Mwenyezi Mungu anipe afya. Nimekuwa kidogo nasukika sukika, kichwa kinipi raha. Inshallah Mungu atupe afya, na Ramadhani ni hiyo yaja inshallah. Mungu atupe uhai na uzima na atupe na afya, tuweze inshallah kuendeleza ile gurudumu inshallah. Maana sasa ndio tujiandaa inshallah taala. Mwenyezi Mungu na nyinyi atawapa kila mazuri inshallah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. احسنت.